Na ndio hiyo nasema tunaenda Singapore. Singapore tutafika lini?
Is affordable housing a priority for a person who cannot access food? It is not.
Hiyo ni interest Yenye iko kwa hiyo deni tunalipa.
Interest tu peke yake. Na, na imepita development expenditure yetu.
Yes, 750 billion.
A billion.
Hii 12.6 trillion, wewe kama mwananchi wa kawaida unadhani ni deni yenye tuna owe nani? Like pesa tulichukua kwa nani? Hi. So today we are taking these tiny mics to the streets. We are taking these tiny mics to the people. And we want to find out kama Wakenya wanajua about deni za Kenya. So I think we come across this magazine. This is the People's Audit 2025. And we are going to find out from people. Na basically, Wakenya wanajua mbona tuko na deni za nchi zingine? Mbona tuko na deni za international banks? So I just want to find out kama unajua deni za Kenya, kama unajua what we do with the money and why do we keep on borrowing? So my name is Ademba Alans. Come with me as we take this mic to the people. In fiscal year 2024-2025, interest payments on public debt reached over 750 billion, exceeding total development expenditure. Inamaanisha like
This is interest alone.
Hiyo ni interest.
Interest tu peke yake.
Yenye iko kwa hiyo deni tunalipa.
Na, na imepita development expenditure yetu.
Yes, 750 billion.
A billion. President Ruto in the last 3 years in office, he has borrowed almost 4 trillion. 4 trillion. So ukiongeza yote pamoja inakuja about 12 trillion. So kwa hiyo economy yetu in 3 years umeona kitu ya 12 trillion? Yeah, have you
Nataka wewe mwananchi uniambie sasa.
Yeah.
Watasema mimi nimeisoma.
Yes. Wanatuambia wanataka kutengeneza sovereign fund. Sovereign fund ya 5 trillion.
Ilikuwa sovereign fund, there were two funds.
Yes, the sovereign fund na infrastructure fund ya 5 trillion. But hii economy yetu imemeza almost 12 trillion in the last 3 years. 12 trillion.
Wewe ukisikia uko na deni, wewe kama mwananchi, because wewe ndio utalipa hii 12, umesema tuko na 12.5 trillion.
Na simeingia kwa serikali. Mimi barabara ya kwetu mahali ilisimama wakati wa Uhuru sijaona ikipanda. Mahali ilikwamia ni hapo hapo. Na 5 trillion, na 12.5 trillion imeingia. Haya. Sasa hebu niambie, utaniambiaje hii pesa haikuliwi? Utaniambiaje watoto wanasoma wanafukuzwa shule hawana hata hii nini ya kulipiwa shule? Eh? Na ndio hiyo nasema tunaenda Singapore. Singapore tutafika lini kama shule watoto hawasomi, chakula hakuna, tutaishi namna gani kama tutafika Singapore?
Unajua Kenya tuko na deni ngapi?
12.6 kitu hapo.
Hii 12.6 trillion, wewe kama mwananchi wa kawaida unadhani ni deni yenye tuna owe nani? Like pesa tulichukua kwa nani?
Jambo la kwanza sisi wenyewe ndio tunadaiwa kama mwananchi, taxpayers money.
Kwa venye unajua wewe kama mwananchi, hizi pesa tunakopa ni za kufanyia nini kama nchi?
Ya kwanza, in our constitution tunastahili kuwa na kitu tunaita public participation.
Public participation.
Na huwa wanafanya bila kukopesha. Kama for example, juzi president alienda kukopa pesa early this year, akakopa pesa, akakopesha kutengeneza prison. Hadi wa leo hakuna chochote ambaye kimebadilika katika prison. Amekopa pesa ya kutengeneza hiyo police reform. Sasa instead ya kuwa vile walikuwa hapo awali, wamekuwa from bad to worse. According to me, 99.9% of our leaders are thieves and conmen. Kwa kazi yao ni kugawanya pesa. Hii pesa ambayo alikopwa na Kasongo sasa hivi, Mheshimiwa Ruto sasa hivi, kusema hilo kweli, ilisaidia nini?
Ilienda wapi?
Kusema hilo kweli, hata yeye mwenyewe tukimwambia hebu hesabu hizi pesa, atasema one term. Hata yeye mwenyewe.
Swali moja tu simple. Na ukipata nitabuy kahawa ya 300.
Sawa.
Unajua Kenya tuko na deni ngapi?
Kenya.
Kenya tuko na deni ya pesa ngapi?
Deni yenye iko mi najua ni mingi. But juu najua hata Uhuru aliwacha deni. Aya, sahii President mwenye ako Ruto pia anazidi kuongeza deni.
Ruto.
Sasa deni yenye tuko nayo ni mingi.
Unadhani hiyo wewe kama mwenye unauza kahawa unadhani hiyo deni inakuaffect aje?
Hiyo deni ati inanipe mi, hata mi naona hiyo deni ni kama pia inatuumiza kwa kazi yetu.
si Sasa wewe unadhani tuko na deni ya pesa ngapi kama nchi?
Kama nchi saa hii tuko about 13 trillion.
13 trillion.
About.
About 13 trillion. Actually, uko sawa, tuko na deni ya 12.5 trillion. Yeah. Kuna public participation kwa hizi deni kweli? Juu tumesema Wakenya hawajui. Wanadhani kuna public participation kwa process za kuchukua hizi deni ama?
Public participation iko at the lowest key. Na hii Kenya, we do not know about what is public participation.
This is absurd. 3.3 trillion was borrowed illegally without the approval of the parliament. Okay? Hakuna mahali waliamka hawa washenzi tulipeleka bunge, wakaketi wakaagree tutaomba 3.3 billion. Zikashuka treasury. Less than 1 trillion was put in developments. The rest was used in PR stunts. Given our president is very petty. It was looted properly. Hizi Chepsaita Marathon mnaona huku wakishuka na helicopter tano tano, that's where your money went. Na katiba inasema aje? Hata tuachane na katiba basi. Kwani hizi ministries na parliament iko controlled with one person? I've read that thing and I've come to realize this. People in power should not be petty or delusional, you know. Where? Sometimes I end up not talking because of how shocked I am. Unasoma kitu, unafanya hesabu, unajiambia, "Let me sleep first. I'll wake up to think nikiamka." Hii ni deni. Sawa, hii ni deni. Iliombwa ikatumika vibaya. Let's not count about the contractors who were given contracts. Sawa? In the wrong way. They didn't even, hawakubid. Wacheni niende nilale.
Good people, I want us to talk about our debt ceiling. Our debt ceiling has reached 12 trillion Kenya shillings. Now listen to this. Out of the 12 trillion Kenya shillings, Parliament only approved, and this is why we always say it's important who we vote in in the next parliament, because this parliament that we have currently does not care about Kenya, and they are completely being held hostage by the executive. Out of the 12 trillion Kenya shillings debt ceiling that we now have, Parliament only approved 2 trillion Kenya shillings to be borrowed. Now, the same parliament, meaning a good 10 trillion was not approved by parliament. It was borrowed outside their mandate and outside their approval. Now, out of the 12 trillion, they have now approved that we pay as a country 8 trillion Kenya shillings. So they are approving the repayment of debt that they not even approve. But now wanasema ilipeni, lipeni 8 trillion. We have no country here, you guys.
1.6 billion US dollars is to be sent to the government of Kenya. I want us to talk in billions today. Which is the most recent billion that you're aware of? Is it the 300 billion lost from the Kenyan Treasury bonds? Is it the 10.6 lost from the Ministry of Health to ghost hospitals? Or is it the 16.6 billion lost to ghost schools in Kenya? So out of 83 sampled schools, 14 schools, 14 ghost schools received up to 16.6 billion Kenyan shillings. So by now, I hope you have all come across this magazine or this newspaper. So this is the People's Audit 2025, and I'm here to talk about it. We are going to tackle the first chapter of the People's Audit: agriculture, youth employment, the health sector, and the state of human rights. So Kenya is at a debt trap. The People's Audit audited the truth. So in 2018, Kenya lost 9 billion in the NYS scandal. In 2015, Kenya lost 791 million in the NYS scandal. The chief suspect, Anne Waiguru, walked scot-free. 1.7 million Kenyan youths are jobless. At the same time, hundreds of thousands Kenyan youths are graduating from universities and colleges. The government does not see them as citizens to be empowered. The government see them as tools for taxation and votes. The state of human rights in Kenya is in limbo. The 2010 constitution is on chokehold. In the protests that erupted in Kenya in 2024 and in 2025, over 200 Kenyans were killed. Over 2,000 Kenyans were arrested. And a number of Kenyans disappeared. A number of Kenyans abducted. So let us talk about the education sector. We are all aware of the 16.6 billion that was sent to non-functional or non-operational school, let's say ghost schools. The lecturers were on strike for over 3 weeks. The Auditor General reported that at least 21 schools are on the verge of collapsing, are on the verge of being shut down because of instability and mostly the fiscal, that is the finance. At the same time, we are all aware that there is no preparedness of the transitioning from the 8-4-4 to the new model. And what about the new funding model for universities and colleges? Is it working? I want you to let me know.
Final word, Jimmy, I'll allow you 30 seconds to say something to Kenyans.
My dear Kenyans, we are at a turning point in our history. And I call upon you all to participate with I and we in Safina in taking Kenya through the next phase of our liberation called economic liberation. I plead with you to seize this moment, to look at every single leader that comes before you attempting to take your vote, to articulate to you the issues of your life, the issues of the day in Kenya. This is a moment for you to change history. It is our moment as a country. It was started by Gen Z, and we must complete this journey, this journey of liberating Kenya from the shackles of what was created in 1920 by the colonialists. You must arm yourself with that voter's card. You must participate in an election that answers your question when you X the box. It must be you you're voting for, not Jimmy, not whoever else. It is you yourself you're voting for. Your question must be answered when you're Xing that box. And that question can only be the next phase of our liberation, which is the economic. Join us in that liberation.
Thank you so much. That's where we come to a close.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high juu walai.